Bulanda huwezi akajua. Sasa nani alifunza party leader Kiislamu? Unasikia tu ati halamu dululai la blalamin.
Alhamdulillah Rabbi alamin.
Ni mbaya.
Asante. Alhamdulillah subhanahu wa ta'ala.
Oh my God.
We give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea, sisi tumeogopa.
Hatukatai sisi Wajaluo tulilaaniwa, lakini mbona mchukue baba at the same time mtuachie Oburu tena, Oburu mwenyewe ageuke tu.
Mimi nataka niseme hata huyo Oburu, we are not sure if he is from the Odinga family.
Oh, ngo.
Ngo, we are telling you back, ngo.
Hata kama si fani nakaa tu fani. Hebu sasa angalieni hapa, kama we ni mtu wa amen, semeni tu amen. Hapana ingia kwa Kiislamu alhamdulillah.
Alhamdulillah Rabbi alamin.
Yaani ni Bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo.
Alaikum salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Asalameikum. Asalameikum.
What are you saying? What is he saying?
Ni Bulanda mtu yangu jo.
Because of the way he's behaving. Oburu Odinga is not behaving as though he's from the Odinga family. And I behave very Oburu Odinga, there is something wrong with Oburu Odinga. It needs to be checked. We need to check Oburu Odinga. There must be something wrong.
Ya. Kwani tulikosa wapi?
Game over.
Oburu sasa akiamuka itabidi tafadhali nisifuna manani nafaa muandikie. Mumwandikie vitu yenye nafasi. Oburu hawezi amuka tu mbele ya watu. Nimeishiwa power, bila power huwezi kojoa. Ai. Mara ngo. Ah, hapana maji. Mturudishie nyota yetu Wajaluo, sisi tunakuanga watu birait.
Asante. Ndugu zangu Waislamu,
Wewe sasa hata kama ndio kujipendekeza, angalia hata hapa party leader anasoma dua.
Na mimi nimesema hii Mr. Speaker. Naona mjaluo wetu mmoja amejitokeza kutuaibisha zaidi. Kuna mjaluo mmoja amejitokeza kuaibisha wajaluo wote. Oburu Odinga. Aibisha wajaluo kabisa. Amepewa microphone mbele ya Ruto ambaye ni rais. Oburu anaita Ruto Mr. Speaker sir. Waje Oburu aibishe wajaluo, aibishe wajaluo. Kama unataka kuaibisha wajaluo, aibishe wajaluo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbi alamin.
Hello.
Asante.
Ni mbaya.
How much do you miss your brother?
You know, I miss my brother so much. You know, for Raila, Raila never loved women. But he was the same person who was calling women for me. Even my second back scratcher is the one who introduced me to my second back scratcher. So that's my friend. I miss him so much. But what I miss about my brother so much that Raila was someone who you could not get bored around him.
And the left hand was so active. He could, you know, when Raila slapped you with the left hand, you are just automatically going to win elections. Because the left.
Alafu Oburu mwenyewe anajua ile building ya Raila anataka kunyakua. Ah, unajua kenye Oburu aliomba Ruto? Mr. Ruto, naomba hizi jela zetu upgrade jela. Nani anataka kushikwa kwa hiyo jela? Yaani wewe badala uombe dawa kwa hospitali, Oburu naomba Ruto upgrade jela. Wewe ukishikwa ukae kwa kiti. Kati ya Oburu na Kalonzo kuna tofauti?
You're still looking so young as well. What is the secret?
I'm the youth leader.
Yes, you are. You are the youth leader. What is the secret of being young?
No, there is no secret of being young. I mean, really, you just have to work hard.
Yes.
You also have to work on your body. Never tell yourself that you have no time for your body.
Yeah.
If you don't have time for your body to exercise, the body will also tell you it has no time for you.
yes,
Party leader.
Party leader. Talking of women, I saw you the other day with some two women. Was it in Kwale, Kilifi, Mombasa? And I also understand you have two. Is it two or three wives?
Now I have three. The other one who was putting wake up mawe. That one is another one.
That is the third one.
Hey, now sasa, that one is now when I decided to enter this broad base, I decided to enter with a new wife.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Bas, ni mbaya. Mwekse, mwekse, mwekse.
Ambaye mimi kama mwanachama wa ODM, tena kijana wa ODM, ningependa kuambia kwamba tumeona ofisi ya Oburu Odinga. Sasa si ya ofisi ya Raila Amolo Odinga, ni ofisi ya Oburu Odinga kwa sababu yeye ndio party leader wa ODM. Na tunajua kwamba ile maneno ambayo imefanywa kule ya ODM, ambaye mtu amechukua ofisi ya baba Raila Amolo Odinga kufunga, na baba Raila Amolo Odinga alikuwa party leader wa ODM. Na party leader wa ODM saa hii baba alipotoka tuko na nani? Oburu Odinga. Ni kitu mbaya sana kama unafungia mzee kama Oburu Odinga ofisi. Hiyo ofisi ndio tunajua kwamba hiyo ofisi ndio iko na juogi. Na hiyo ofisi ndio iko na spirit ya baba Raila Amolo Odinga. Kuna vitu mingi Odungi Randa ambaye ndio kingpin ya Nyanza saa hii alifanya hapo ndani, ambaye sisi kama Wajaluo hatukubali Oburu Odinga kupelekwa kwa huko Mwashima ambaye tujui, hatunabeba Oburu Odinga, unafungia Oburu Odinga mzee mzima ambaye ndio tunaona saa hii kama baba. Huyo Oburu Odinga tukiona uso yake, huyo ndio baba.
Ah, ni mbaya. Mwekse, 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 mwekse.
Alafu Oburu mwenyewe anajua ile building ya Raila anataka kunyakua. Ah, unajua kenye Oburu aliomba Ruto? Mr. Ruto, naomba hizi jela zetu upgrade jela. Nani anataka kushikwa kwa hiyo jela? Yaani wewe badala uombe dawa kwa hospitali, Oburu naomba Ruto upgrade jela. Wewe ukishikwa ukae kwa kiti. Kati ya Oburu na Kalonzo kuna tofauti?
Hakuna.
Wakati Kalonzo alikuwa kwa uongozi alijenga nini? Jela. Sasa hii Oburu anataka power, anaomba nini? So Oburu na Kalonzo wanafaa washikwe wote waende waonje hizo jela. Before mtu ashikwe na hizo jela, wewe unataka power, which means unataka kuiba power, ndio watu wako wameiba nayo, wakipelekwa jela wakae comfortable, walale vizuri. Oburu, sisi tumekupeleka pale utetee wananchi. Omba dawa kwa hospitali. Omba maendeleo za barabara za Nyanza. Omba hata training camp ya polisi ijengwe pale Nyanza. Alafu wewe unaomba Ruto mbele ya Ruto, unaomba jela mzuri Nyanza. Hiyo jela mzuri unataka nani ashikwe kwa jela mzuri? Nani ashikwe kwa jela mzuri?
You are laughing. But what I miss about my brother so much that I Raila was someone who you could not get bored around him. And the left hand was so active. He could, you know, when Raila slapped you with the left hand, you are just automatically going to win elections.
I've changed my times of waking up.
Yes.
When I was still very much, much younger, I used to wake up very early at 5 o'clock.
Yes. Yeah.
I go for a walk, I go for gym. But now later, as the years go by, I altered my times of waking up because I also altered my times of going to bed.
Alhamdulillah Rabbi Alamin. Asante. Alhamdulillah Subhanahu wa Ta'ala. Asante.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Alhamdulillah Rabbi Alamin. Asante.
Goodbye.
Huh?